La kimchezo, ni jambo kubwa sana, linahitaji umakini, linahitaji uhodari, halihitaji pupa hata kidogo. Ndio maana tunakwenda taratibu sana, sio kama sisi hatuhitaji pesa, sio kama sisi hatuhitaji kuwa maarufu kwa kasi, kwa sababu vyombo vya habari, bahati nzuri na marafiki wengi ambao ni wanahabari na kadhalika. Tunakwenda taratibu kwa sababu ya mazingira yalivyo. Huwezi kukimbia spidi kubwa, yani mwendo mrefu, wakati pumzi yako ni ndogo. Namkumbuka mzee wangu Mufti Simba aliniambia, ukienda taratibu utafika sehemu nzuri, kwa sababu utakuwa na uzoefu, kwa sababu ya umakini uliokuwa nao, kwa kuwa mwangalifu kila hatua unaopiga, utakapofika hautotetereka tena, kwa sababu utakuwa ulijua ulipotoka, ulipo, wapi unaelekea. Kwa hiyo ni wasihi tu wale watu ambao wanakwazika, kwa nini T.R.Msigwa anasaidia watu kwa pesa ndogo. Mimi nafahamu sana kuna wadada wengi ambao niwashughulikia, amekula vidonge zile ambao tunaviita karanga miaka 14. Tumemtibu mwezi mmoja, anasoma negative. Ni furaha gani huyo mtu aliyokuwa nayo? Ni matumaini gani? Ni heshima gani anaonipa kutokana na mafanikio aliyoyapata kwa muda mfupi huo, kuondokana na kero? Na mimi nauliza kwa kina, kwa nini unamtafuta T.R.Msigwa? Ananipa maelezo yananihuzunisha kutokana na mazingira wanaotumia dawa, mazingira wanavyoonekana, wanakaa muda mrefu kiasi kwamba mtu anajiona tabu ndani ya nafsi yake kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Ndio maana T.R.Msigwa amesema inapofika karibia na mwezi mtukufu wa Ramadhani, nitakuwa zile siku 10 najitolea 50% na hatimaye wagonjwa wachangia 50%. Itakapotokea kajitokeza mtu ana uwezo, bwana, mimi nitasaidia watu 10, tutatafuta kwenye namba za simu wale watu ambao kipato chao sio rafiki, tutamkutanisha na mtu huyo ili aweze kuwasaidia na hatimaye aweze kupata mafanikio mazuri. Kwa hiyo silikuwa na mambo mengi sana kutokana na ratiba yangu ya mwezi huu ni ngumu zaidi, lakini niseme tu jambo moja muhimu. Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kwa 99% kwa mtazamo wangu, na nitazungumza na vyombo vya habari muda si mrefu, siwezi kutaja ni lini, lakini hatuna tena miezi miwili. Tutazungumza na vyombo vya habari, na baada ya kuzungumza na vyombo vya habari nitafanya ziara fupi mkoani Morogoro, kwa sababu watu wengi sana wanalalamika, na kule ndio tulipofanyia utafiti. Nitawaridhisha kwa muda mfupi, lakini nitatembea kama nilivyokuwa natembea kwanza. Kama Mungu atapenda, nitakuwa na watu wa habari ili kupata kuwahoji wachache ambao wametumia dawa ya 4A9 takriban wilaya 4. Tutakimbia angalau siku mbili mbili ili tuimalize raundi hiyo, na baada ya hapo ushuhuda ule tutajitahidi tuweze kuurusha kwenye vyombo vya habari, kwenye chombo kikubwa au television kwa lugha nyingine, ili Watanzania waone namna gani tumeweza kufanya kazi nzuri. Baada ya kuongea na waandishi wa habari nitakuwa na ziara hiyo. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, atujalie uwezo wa kuzunguruka na timu hiyo katika raundi hiyo ya wilaya 4. Na mnajua mafuta yamepanda sana, lakini tutajaribu kumuomba Mwenyezi Mungu, tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe, na tukikwama tutawapigia simu marafiki zetu ili tusikwame safari hiyo. Ndio safari ya mwisho. Baada ya hapo sasa tutaanza taratibu kuitambulisha kituo chetu ambacho kitaanza kutoa huduma, kitatambulika kama 4A9 African Trust kwa niaba hiyo, na baada ya hapo Mungu akitujalia in future hospitali yetu itatambulika kwa jina hilo, na tutapoanza hapo tutaanza utaratibu wa kibali cha hospitali ili tuweze kutoa, yani ijulikane kabisa hospitali hii inashughulika na jambo fulani fulani fulani. Kwa hiyo Nilikuwa natoa ufafanuzi huo. Niendelee kuwashukuru watu wote wanaonisaidia kimawazo, niendelee kuwashukuru watu wote wanaotoa mawazo tofauti. Mimi napokea lililokuwa zuri nalichukua kwa mtazamo wangu, lililokuwa baya nalihifadhi, ili litapohitajika litatumika ili tuweze kufikia katika malengo tunayokusudia.
Na sasa tuna wakati mgumu sana kama nchi za Afrika, kwa sababu wale wanaotusaidia nao wanasumbuliwa na mambo mengi sana ambayo kwa kweli hayafanyi wawe huru zaidi kutokana na milipuko ya maradhi tofauti tofauti, hasa gonjwa hili la corona. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombee sana huko alipo John Joseph Magufuli kwa kutujenga kisaikolojia kiasi kwamba hatukutetereka na hatutatetereka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.